Chuo cha Biashara na Tehama Biharamulo ambacho kilianzishwa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2020, leo tunashuhudia ikifanya mahafali ya tatu ya chuo hicho ambapo wanachuo 59 wamehitimu mafunzo mbalimbali ya diploma na cheti. Na hapa tumsikilize mkuu wa chuo cha Biashara na Tehama Biharamulo Bwana Manas Kingi akieleza mafanikio ya chuo hicho.
Kupitia kikao cha Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET cha mwezi wa 8 tarehe 10 mwaka 2023, chuo hiki kimepata usajili wa kudumu kwa kozi zote zilizosajiliwa toka awali. Toka kuanzishwa kwa udahili wa wanachuo chuoni hapa, sifa za chini za kujiunga ni kama ambavyo zimeelezwa kwa mapana na mtaaluma wangu. Kwa kutambua kwamba wakati tunasajili awali kozi ya TEHAMA ukiwa na takwa la ufaulu wa lazima wa somo la hesabu, na ikaonekana takwa hilo linawanyima fursa walio wengi ambao hawakidhi takwa hilo, basi kwa kutambua changamoto hiyo, chuo chetu kilichukua jitihada za makusudi kwa kutafuta mtaala uliosajiliwa na NACTVET na wenye masharti nafuu, na hatimaye kwa kushirikiana na Tabora Polytechnic College, tangu kuanza kwa muhula wa masomo 2023-2024, ufaulu wa chini wa kujiunga na kozi ya TEHAMA kwa NTA level 3, kwa NTA level 4 ni ufaulu wa angalau alama D4 katika masomo yote isipokuwa dini, kwa maana kwamba sio hesabu kama kigezo cha ufaulu wa lazima ili kujiunga na kozi hii ya TEHAMA almaarufu ICT.
Naye mtaalamu wa chuo hicho kaeleza mafanikio kwa wanachuo.
Kwa ruhusa yako, naomba nitaje baadhi ya mambo ambayo tumefanikiwa kitaaluma. Jambo la kwanza, ongezeko la udahili. Chuo kimefanikiwa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa kutoka wanafunzi 16 mwaka 2020 hadi wanafunzi 70 mwaka 2023, mwaka 2024 2025. Ongezeko hili linahusisha ongezeko la wanafunzi wa kozi ya TEHAMA kutoka mwanafunzi mmoja mwaka 2020 hadi wanafunzi 44 mwaka 2024 2025. Na kupitia hadhara hii naomba nitaje kwa uchache sifa za kujiunga na chuo chetu. Namba moja, kwa watu ambao wanatamani kujiunga na chuo chetu, sifa za wanafunzi ambao tunadahili mahali hapa naomba nizitaje kama ifuatavyo. Moja, mtu aliyemaliza kidato cha 4 na kuwa na ufaulu angalau wa pasi 4, yani D4 kwa masomo yake aliyosoma isipokuwa somo la dini.
Naye mkurugenzi wa chuo cha Biashara na Tehama Biharamulo Bwana Salum Kituta akawapongeza wakufunzi wa chuo hicho, stafu ya chuo pamoja na wazazi ambao wanaendelea kukiamini chuo hicho kwa kuleta vijana kuendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na TEHAMA na biashara.
Kipekee napenda kumpongeza mkuu wa chuo, walimu, watumishi wote wa chuo kwa ushirikiano na uwajibikaji wenu mzuri, kwani nyinyi ndio mmewezesha kupatikana wahitimu hawa 59. Tuwapigie makofi walimu waliowezesha na wanaowezesha vijana wetu kuweza kuhitimu na kuweza kutunukiwa astashahada mbalimbali za chuo chetu. Ni dhahiri kuwa bila ya kuwepo uwajibikaji wenu wa pamoja katika kutekeleza majukumu ya chuo, leo tusingekuwa hapa. Kutokana na umoja wenu, mshikamano wa dhati mlionao, mmeweza kufanikisha jambo hili. Nawashukuru sana walimu na watumishi wote wa chuo wakiongozwa na mkuu wa chuo. Pongezi zangu hazitakuwa zimekamilika kama sitawashukuru na kuwapongeza kwa dhati wahitimu wote kwa kufuzu na kuhitimu vyema masomo yao. Nafahamu kuwa haikuwa kazi rahisi. Kazi ambayo iliyofanyika kwa hawa vijana walioko hapa sio kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi nzito, mchakato. Hawa wameanza certificate mwaka wa kwanza kwa wale ambao wameanza diploma, Mwaka wa pili na sasa mwaka wa tatu wamehitimu masomo yao. Manake hawa wamekaa hapa miaka mitatu na hatimaye leo wamemaliza masomo yao kwa ngazi ile ya shahada. Lakini pia tunao wanafunzi ambao ni certificate. Kwa certificate hapa mtawaona watakapokuwa wanatumikiwa vyeti vyao. Wana mwaka mmoja na sasa wanaenda mwaka wa pili. Manake bado wana safari ndefu ya kuweza kuhitimisha masomo yao ngazi.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo ambaye ni meneja wa Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Stadi, yani NACTVET kanda ya Ziwa, Bwana Godfrey Michael Muhangwa, amekipongeza chuo hicho kwa taaluma ambayo wanaendelea kuwapatia wanachuo na kuwawezesha kuendelea na masomo ya juu.
Kwa hiyo yote hii ni jitihada za makusudi za serikali kuhakikisha kwamba huduma ya kielimu na hasa katika elimu ya kati, elimu ya ufundi na ufundi stadi inawafikia wadau kwa uharaka na kwa uwepesi bila kuwa na bughudha. Mtakumbuka mwanzoni kabisa ofisi zilikuwa Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo mtu anayetaka kuanzisha chuo, anayetaka kusajili chuo, anayetaka kupewa ithibati, kuongeza programs kwa maana ya department recognition, alikuwa analazimika kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Mtu anataka hati ya matokeo kwa maana ya transcript, anataka cheti kwa maana ya certificate, atoke hapa aende Dar es Salaam. Serikali ikasema hapana, ni vema tuka decentralize, tukasogeza huduma karibu, na ndio maana tumekuwa na hizi kanda ambazo zinafanya kazi yake sawa sawa. Katika kanda ya Ziwa tuna takriban vyuo vya kati 80 na tuna vyuo vya ufundi stadi takriban 112. Kwa hiyo mtaona kwamba kazi sio ndogo. Tumeaminiwa na serikali tusimamie elimu ya kati. Kipindi kile tulikuwa tunaitwa NACTE. Wengi mtakumbuka NACTE, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, The National Council for Technical Education, ndio ilikuwa inaitwa hivyo zamani. Tangu baraza lilipoanzishwa, mkuu wa chuo amesema vizuri kwenye sheria iliyoanzisha baraza, sheria namba 9 ya mwaka 1997 sura ile ya 129 ndio inazungumzia majukumu ya baraza.
Kutoka Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni William Mpanju.